Miongoni mwa vita zilizopiganwa kwa muda mrefu sana ni hii vita ya Vietnam. Vita hii ilianza mnamo mwaka 1955 na ikaja kumalizika mnamo mwaka 1975, yaani walipigana kwa miaka 20. Pia hii ndo vita ambayo iliondoka na maisha ya watu wengi sana. Na mwisho wa vita hii nchi ya Vietnam Kusini na Vietnam Kaskazini hatimaye zikaungana na kuunda kitu kilichoitwa Jamhuri ya Vietnam. Katika vita hii wanajeshi wa Marekani hakika walikiona cha mtema kuni kutoka kwa wanajeshi wa Vietnam. Hakika wanajeshi wengi sana wa taifa la Marekani walikufa vifo vibaya sana katika vita hii, na hii ni kutokana na mitego ambayo ilikuwa inategwa na wanajeshi wa Vietnam. Yaani walikuwa wakitumia mpaka nyoka kama mitego. Hivyo leo katika makala hii tutachimbua kwa kina vita ya Vietnam, bila kusahau sababu ambayo ilipelekea nchi ya Vietnam kugawanyika na baadaye kuja kuungana tena. Pia nitakutajia mitego hatari sana ambayo ilikuwa inategwa na wanajeshi wa Vietnam katika vita hii. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson. Ili tuweze kuelewana vizuri kuhusu sababu ya vita hii, naomba tuanzie nyuma kidogo. Kuanzia mwaka 1887 hadi mnamo mwaka 1974, Vietnam ilitawaliwa na mataifa mbalimbali kama vile Wafaransa, China, Japan na Marekani, nao walikuwa na ushawishi katika eneo hilo. Hii ina maana kuwa nchi hii ya Vietnam haikudhibiti mamlaka yake yenyewe, yaani ilikuwa ni koloni kipindi hicho. Wakati bado wanatawaliwa, kuliibuka na vikundi mbalimbali ambavyo vilianza kupigania kuwafukuza wageni katika nchi yao. Miongoni mwa vita vinavyojulikana sana ni vita vilivyopiganwa mnamo tarehe 7 mwezi Mei mwaka 1954 huko Dien Bien Phu. Katika vita hii ndipo ambapo majeshi ya Vietnam yalifanikiwa kuyashinda majeshi ya Ufaransa na kuwafukuza nchini kwao. Baada ya taifa la Ufaransa kushindwa vita, nchi ya Vietnam ikapata uhuru wake, lakini kukafanyika makubaliano ya Geneva ambayo rasmi yaliigawa nchi hii katika pande mbili tofauti. Hapa sasa ndo kukazaliwa nchi mbili zenye sera tofauti, yaani Vietnam ya Kaskazini. Nchi ya China ndio ilichukua ushawishi mkubwa sana katika eneo hilo, na mara kwa mara ilikuwa ikitoa misaada mbalimbali katika eneo hili. Miongoni mwa misaada hiyo ni kama vile silaha, mafunzo ya kijeshi na mambo mengine mengi kupitia serikali ya Hanoi. Wakati huo taifa la Marekani nalo lilianza kujenga ushawishi wake katika eneo la kusini mwa Vietnam kwa kutuma washauri wake. Inaelezwa kuwa taifa hili la Marekani nalo lilikuwa likitoa misaada mbalimbali katika eneo hili la kusini mwa Vietnam, na miongoni mwa misaada hiyo ni kama vile silaha, mafunzo ya kijeshi na msaada wa kifedha. Sasa baada ya kufanikiwa kujenga ushawishi wake katika eneo la kusini mwa Vietnam, taifa la Marekani wakaingiwa na tamaa ya kuhitaji kuliweka huru eneo la Vietnam Kaskazini kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Hapa sasa ndo kukazaliwa vita baina ya Marekani na Vietnam Kaskazini. Kumbuka kuwa Vietnam Kaskazini au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Vietnam ilikuwa inaungwa mkono na China pamoja na Umoja wa Kisoviet na mataifa mengine yaliyo chini ya itikadi ya ukomunisti. Kwa upande wa Vietnam Kusini au Jamhuri ya Vietnam, yenyewe ilikuwa inaungwa mkono na taifa la Marekani pamoja na mataifa mengine ambayo yalikuwa yanapinga itikadi za ukomunisti. Taifa la Marekani lilikuwa na nadharia iliyoitwa Domino Theory au nadharia ya domino. Nadharia hii ilikuwa inaamini kwamba ukomunisti ungechukua nchi yoyote ile iliyopakana nayo, nchi hizo zingeanguka katika itikadi za kikomunisti, na taifa la Marekani ndio lilikuwa linapinga itikadi hizo na lilikuwa linapambana usiku na mchana ili kuweza kuzimaliza kabisa. Sasa hapo ndipo mzozo ukaanza baina ya pande hizi mbili, yaani Vietnam Kaskazini na Vietnam Kusini. Mzozo huo ulizidi kuongezeka pale ambapo rais wa Marekani John F. Kennedy alipochagua kupanua mpango wa msaada wa kijeshi huko Vietnam Kusini kwa kutoa ufadhili wa silaha zaidi. Lakini jambo ambalo liliwakera sana Vietnam Kaskazini lilikuwa ni kuleta kikosi cha kujitolea cha jeshi la Marekani katika eneo hilo la Vietnam Kusini. Pia taifa la Marekani halikuishia hapo, lilianza kuwapenyeza wanajeshi wake kwenda Vietnam Kaskazini. Lengo lao lilikuwa ni kumaliza itikadi za kikomunisti katika eneo hilo. Hapo ndo vita ikaanza rasmi mnamo tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 1955. Lakini inaelezwa kuwa vita hivyo vilipamba moto zaidi mnamo mwezi Machi mwaka 1965 Na walipigana mpaka mnamo tarehe 29 mwezi Machi mwaka 1973 ndipo ambapo taifa la Marekani likarudisha vikosi vyake nyuma, yaani likaacha kuendelea na vita na wakarudi kwao Marekani. Baada ya taifa la Marekani kuondoka huko Vietnam Kusini, hapo ndo vikaanza vita vya wenyewe kwa wenyewe, yaani vita vya Vietnam Kaskazini na Vietnam Kusini. Ilipofika mwaka 1975 nchi ya Vietnam Kaskazini ikashinda vita hiyo, yaani ikafanikiwa kuwapiga kisawasawa nchi ya Vietnam Kusini. Na mwaka huo, yaani mwaka 1975, nchi hizi mbili zikaungana na kuunda nchi moja. Inaelezwa kuwa vikosi vya jeshi la Vietnam Kaskazini vilikuwa vinatumia mbinu ya kivita ya msituni iitwayo Guerrilla War kupitia kikosi chake maalum cha kijeshi kiitwacho Viet Cong. Mbinu hii ya jadi ya msituni iliwamaliza Wamarekani wengi sana katika uwanja wa vita. Inaelezwa kuwa vikosi vya Vietnam vilikuwa vikitega mitego mbalimbali msituni, ikiwa ni pamoja na tunnel traps, yaani mitego ya kwenye maandaki, pamoja na wood traps, yaani mitego ya asili ambayo mingi ilikuwa ikitumia miti. Ifuatayo ni baadhi ya mitego ambayo wanajeshi wa Vietnam walikuwa wakiitega msituni. Namba 1, lungu linalobembea au swinging mace. Mtego huu ulitengenezwa kwa kutumia udongo wenye inchi 24 pamoja na uzito wa kilo 18, na udongo huu ulikuwa umetengenezwa katika umbo la duara. Kisha mikuki mifupi ilichomekwa katika lungu hilo, kisha likawekwa juu, yaani juu ya mti, na chini wakategesha mbao au chuma ambayo ilikuwa imefungwa na kamba kuelekea katika lungu hilo. Hivyo endapo mtu angekanyaga tu, basi angelitegua lungu hilo na lingeshuka chini kwa kasi kubwa sana kutoka katika mti lilikotegwa na kusababisha majeraha ya kutisha katika sehemu za juu za mwili, hasa hasa katika kichwa na kiwiliwili cha juu. Namba 2, mjeledi wa mianzi au bamboo whip. Huu ulikuwa ni mtego mbaya sana. Yaani mjeledi huu ulikuwa umechomekwa mishale iliyochongoka sana ambayo ilikuwa imechomekwa au kufungwa vizuri sana katika mjeledi huo. Kisha mjeledi huo ulivutwa nyuma mpaka pale ulipopinda vizuri kabisa, yaani kama upinde vile. Hivyo endapo mtu angeutegua mtego huo, basi upinde huo ungefyatuka kwa kasi kubwa sana, na mishale iliyowekwa mwishoni mwa mjeledi huo ingeenda kumchoma katika kifua au tumbo la askari na kumjeruhi au kumuua kabisa adui. Namba 3, mtego wa chui au tiger trap. Mtego huu upo sawasawa na lungu linalobembea, lakini huu wenyewe ulikuwa umetengenezwa na mbao nzito sana, na mbao hiyo iligongelewa na misumari mirefu mingi sana ambayo ilikuwa na urefu wa hadi futi 1. Kisha baada ya kugongelea misumari ya kutosha katika mbao hiyo, mtego huo ulipandishwa juu ya mti na walikuwa wanaweka waya chini. Hivyo endapo mtu angekanyaga waya huo tu, basi mtego huo ungefyatuka na mtego huo ungewadondokea wanajeshi wengi sana kwa mkupuo. Mtego huu uliitwa kifo kutoka juu, kwani ubao huu ambao ni mzito sana na uliojaa misumari ungeanguka haraka sana kwenye paji la uso la mtu au kichwani na kusababisha kifo au majeraha mabaya sana. Namba 4, flag bombs au mabomu ya kwenye bendera. Jeshi la Viet Cong walijua kuwa wanajeshi wa Marekani walipenda sana kukamata bendera za adui, yaani pindi ambapo wanajeshi wa Marekani walipowavamia na kuwalazimisha wa Viet Cong kukimbia, kumbe wao nyuma walikuwa wametega mabomu kwenye bendera pamoja na vilipuzi kwenye bendera zao hizo. Sasa pindi ambapo wanajeshi wa Marekani walipohitaji kushusha bendera hizo na kupandisha bendera zao, hapo ndipo bendera hizo zingelipuka na kujeruhi au kuua wanajeshi wengi sana. Namba 5, punch stick. Huu ni mtego ambao ulitengenezwa kwa vigingi vya mianzi iliyochongwa vizuri kabisa, na kisha walipaka sumu au mkojo pamoja na kinyesi cha wanyama hatari sana au kitu kingine ambacho kingeweza kusababisha maambukizi kwa waasiliwa. Kisha wakachimba shimo na kuvichomeka chini vijiti hivyo, na baada ya kumaliza walifunika juu eneo hilo vizuri kabisa. Hivyo pindi ambapo wanajeshi wa Marekani walipokuwa wanapita katika eneo hilo, walijikuta wamedumbukia chini na kuchomwa vibaya sana na mianzi hiyo ambayo ilikuwa imechongoka sana. Namba 6, mashimo ya nyoka. Wanajeshi wa Viet Cong walikuwa wanawakamata nyoka wenye sumu kali sana na kuwatega kwenye mashimo msituni. Pia waliwatega juu ya miti na kwenye maandaki, na wengine walikuwa wakiwafunga katika mianzi na kuwaficha vizuri kabisa. Nyoka hawa walipewa jina la Three Step Snake, yaani nyoka wa hatua tatu, kwa sababu hatua tatu ndio ungeweza kutembea kabla sumu ya nyoka huyu kukuua. Namba 7, mtego wa risasi. Mtego huu ulikuwa ni mbaya sana kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kugundua, yaani bunduki ilikuwa ikifichwa chini ya ardhi Na endapo mtu kikanyaga tu juu katika eneo hilo, basi risasi hiyo ingejifyatua na kukuzuru. Namba 8. Mtego wa kufukia mabomu chini. Yaani walikuwa wanafukia mabomu chini ya ardhi, na endapo mtu kikanyaga basi bomu hilo linalipuka. Pia walichimba maandaki mengi sana msituni ambayo ndio walikuwa wanatumia kujificha, na maandaki mengine yalikuwa ni makubwa sana kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kuhifadhi silaha, vyakula na mambo mengine mengi. Pia kulikuwa na kambi za kijeshi zilizokuwa chini ya maandaki. Mitego hii ilitegwa ili kupunguza kasi ya majeshi ya Marekani kusonga mbele na ilisababisha vifo vya wanajeshi wengi sana wa Kimarekani msituni. Inaelezwa kuwa wanajeshi wa Viet Cong walikuwa na ujasiri uliokisiri, uzalendo na nia thabiti ya kupambania nchi yao. Hivyo hiyo ndo sababu ambayo ilipelekea wanajeshi wa Marekani waone cha moto katika vita hiyo mpaka kufikia hatua ya kurudisha vikosi vyake nchini Marekani, kwa sababu waliona wametumia muda mwingi sana vitani na hakukuwa na dalili yoyote ile ya kushinda. Pia baadhi ya raia nchini Marekani pamoja na wanasiasa walikuwa wakishindikiza serikali kuachana na vita hiyo, kwa sababu walidai kuwa hakukuwa na maslahi yoyote ile ya kuendelea kupigana katika vita hiyo ya Vietnam. Na hapo ndipo serikali ya Marekani ikaamua kuachana kabisa na vita hiyo kwa kurudisha wanajeshi wake nchini Marekani. Inaelezwa kuwa vita hii iligharimu maisha ya watu zaidi ya milioni 3, huku zaidi ya watu 58,000 wakiwa ni wanajeshi wa Marekani waliouawa vitani, na nusu ya idadi hiyo walikuwa ni wanajeshi wa Vietnam pamoja na raia wasio na hatia. Usisahau kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment kuhusu makala hii. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo utaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Asante na kwaheri.